Yusuf Manji yuko huru baada ya kusota kwa miezi kadhaa rumande. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara huyo na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka 7 ya uhujumu uchumi pamoja na usalama wa taifa kwa kukutwa na vitambaa vinavyotengeneza sare za jeshi la wananchi wa Tanzania vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Baada tu ya Manji kuachiliwa huru pale katika mahakama hiyo ya Kisutu, alikuwa na furaha obvious, lakini hakuwa tayari kuongea na waandishi wa habari. Waandishi wa habari ambao walikuwa wakimzonga kutaka kupata chochote kutoka kwake, akawa amewatosa vibaya sana. So hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi Alhamisi hii amewachia huru washtakiwa hao. Ilikuwa ni mida ya saa 7 mchana baada ya wakili wa serikali mwandamizi Kishenyi Mutalemwa kuomba ifutwe kesi hiyo kwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP hana nia ya kuendeleza mashtaka hayo dhidi ya washtakiwa hao, na mahakama ikawa imeridhia kwamba fresh tu Manji na wenzake wanaweza wakaendelea na maisha ya uhuru uraiani. Baada ya kueleza hayo, wakili wa washtakiwa hao Hajra Mungula alisema sheria hiyo inaruhusu DPP kuwaachia huru washtakiwa na pia inaruhusu kuwakamata. Mara baada ya kuachiwa uhuru, Manji aliulizia kuhusu malalamiko yake aliyowasilisha mahakamani hapo kuhusu diwani wake, na hakimu akawa amemwahidi kwamba kwa sababu Manji sasa hivi yuko huru, basi hilo swala atalishughulikia. Basi nasi tunampongeza Manji kwa hatua hiyo. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa zaidi.